Kigamboni lilipofika suala la ardhi ya Kigamboni, haki ya wananchi wa Kigamboni katika suala la mji mpya, Dr. Ndugulile alikubali kufukuzwa bungeni, akaja akasimama pamoja na wananchi wa Kigamboni katika viwanja vya Machava akisema sitokubali, bora nipoteze chochote, lakini ardhi yenu wananchi wa Kigamboni ibaki katika maamuzi yenu. Na kipindi kile kilikuwa ni kipindi kigumu kwake. Alisimama na tukasimama naye, tukamwombea Mungu. Leo wananchi wa Kigamboni ardhi zao wanafanya wenyewe, na leo Kigamboni imebaki katika utaratibu mzuri ambao manispaa inaufanya. Alisimamia haki, na kwenye haki alikuwa hakubali chochote kile. Jambo la pili, alikuwa mkweli katika kile anachokiamini. Alikuwa mtaalamu bobezi wa afya, na kwenye kile anachokiamini alikuwa tayari hata kujitoa muhanga na pengine kuingia katika matatizo makubwa. Katika zama za corona, Dr. Faustin Ndugulile akiwa naibu waziri wa afya, lakini wakati ule mamlaka yenye maamuzi ya juu ilikuwa ina busara ya kuona namna gani tatizo la corona tulishughulikie, tufuate taratibu za afya, lakini zikaongezwa busara za nia njema za kwamba watu wajifushe, wafanye hivi. Ni katika kupigana, manake wenzetu huko wazungu walikuwa wameshafeli katika corona, kwa busara za uongozi zikaona ziongeze vitu vingine. Dr. Faustin Ndugulile akiwa ni mteule, akiwa na heshima yote, alikubaliana na yote ya kitaalamu, lakini lile ambalo waliona kwenye sayansi aliyoisoma halipo, alithubutu akasema hapana, hili jambo la kujifukiza kwa mtu ambaye amepata corona, ana tatizo la kupumua, kisha unamuongezea na mafusho, kiafya yake litakuwa tatizo. Hapa alisimamia taaluma yake ya afya, lakini akiwa ni kinyume na maono ya mkubwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa zama zile. Huu ni ushuhuda kwamba ni mtu alikuwa yuko tayari kujitoa muhanga hata kupoteza nafasi yake, na kwa zama zile zilivyo, lakini alisema hapana, mimi nimesimama kwenye taaluma. Kwa adabu nzuri aliweza kuwasilisha. Kwa hiyo daima tutamkumbuka Dr. Faustin Ndugulile kwa kusimamia haki wananchi wa Kigamboni. Hakuna mwananchi wa Kigamboni ambaye haki yake haijalindwa Dr. Faustin Ndugulile hapa, lakini kwa kutupigania katika kila kitu ambacho kinatuhusu Kigamboni. Kwa pamoja tutamshukuru Mungu kwa kutupa huyu Ndugulile, na tunaishukuru familia na tunawaombea familia, Mwenyezi Mungu akutieni nguvu, lakini pia tunaiombea Kigamboni, Mwenyezi Mungu aipe nguvu nafasi ya Dr. Faustin Ndugulile ambayo iko wazi, ipate mtu ambaye hata asipokuwa kama yeye basi afuate zile nyendo njema zake yeye. Mungu.